Kituo cha Wasafi TV kilianzishwa rasmi ilikuwa ni siku ya Februari 26 mwaka 2018, huku kikiwa chini ya msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, wengi tukimfahamu kama Nasibu Abdul Nyange, mmoja kati ya wasanii ambao wameweza kutengeneza career nzuri ya muziki wa Bongo Flava. Ni moja kati ya watu ambao walizaliwa Oktoba 2 mwaka 1989. Ni mwimbaji pia ni dancer, ni mmoja kati ya watu ambao wana tuzo mbalimbali. Na hiyo sio kesi. Kesi ni kubwa ni kwamba the way ambavyo mwenendo wa Wasafi TV ulienda ni kwamba ambacho inabidi tufahamiane nacho kabla tujaenda kwenye nyimbo ya Harmonize kuweza kupiga Wasafi. Inabidi fahamike kwamba Diamond Platnumz Young COZ Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale aliwahi kusema dhamira au dhumuni la yeye kuweza kufungua media house yake kwa maana ya Wasafi TV, Wasafi Digital pamoja na Wasafi FM ni baada ya yeye pamoja na timu yake nzima, anazungumzia timu ya WCB Wasafi, kwa kipindi hicho kuweza kukosa support kutoka katika vituo ambavyo vilikuwa vinafanya vizuri kwa kipindi hicho, kwa maana ya vituo ambavyo vilikuwa chini ya kampuni ya IPP Media, anazungumzia kituo kama EATV, lakini pia na kituo kimoja ambacho kilikuwa chini ya Clouds Music, Clouds Media Group kwa maana ya CMG, na kituo hicho ni Clouds TV pamoja na Clouds FM. Baadaye wasanii wake kuwa wanakosa support katika vituo hivyo kongwe na Diamond Platnumz pamoja na wasanii wengine most especially akiwemo Harmonize kwa kipindi hicho waliweza kukaa na kuweza kuja na idea ya kuja na media house yao. Ndio hiyo ambayo ilifunguliwa Oktoba mwaka 2018. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mwanzoni walianza wanapiga nyimbo za Harmonize afu baadaye wakastop, lakini this time around huenda wamerudia upya kuanza kupiga nyimbo za msanii Rajabu Abdul Kahali, wengi wakipenda kumuita Raji na majina mengi kibao, mara Tembo na majina mengi kibao. This time around ameanza kupiga nyimbo zake. Sasa kuna kitu ambacho nataka nikusogeze from A to Z, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa wakati hata ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless. Na itakumbuka kwamba tushajiunga na familia yetu ya Media na zile entertainment zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media, kutokana na kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile entertainment zote kali ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Sisi tumekuwa ni watu wa kuletea yale entertainment yote makali ambayo umekuwa ukistahili kuyapata from now and then, morning till next morning, as I told you before. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize tayari ameshabahatika kuachia video moja kutoka katika albamu yake ambayo inafahamika kama albamu hiyo inafahamika kama High School. Ni albamu ambayo alirelease Novemba 5 na alirelease akiwa nchini Marekani kwa amesheni takriban nyimbo 20, lakini tayari ameshabahatika kuachia video moja kutoka katika albamu hiyo ambapo ni video ya nyimbo namba 2 ambayo inafahamika kama Outside, video ambayo imetengenezewa nchini Nigeria na imetengenezwa na producer, I mean na director ambaye ni Nigeria, anafahamika kama TG Omol. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nategemea kwamba una maoni yako utaweza kunidropshia maoni yako kwa comment section. Sasa ngoma hii ni kwamba imeweza kupigwa kwenye kipengele kimoja Wasafi TV ambacho kinafahamika kama Approved. Hii ni hatua kubwa na huenda wakaunite mziki wa Tanzania kutokana kwamba inapokuwepo kwamba wewe ulifungua kituo ili kuweza kuziba lile pengo ambalo ulikuwa ukilipata kutoka kwa vituo ambavyo havikupi support, alafu na ukishafungua kituo hapo hapo unafanya kituo hicho kisiweze kuwapa support baadhi ya wasanii, hiyo inakuwa si vyema na huenda dhamira yako isiweze kukamilika ambayo ililenga kwamba ni kutoa support kwa vijana wote. Kwa hiyo kama muda huu Wasafi TV wameanza kupiga nyimbo za Harmonize, hii itakuwa ni hatua kubwa na huenda tukaweza kuunite mziki wa Bongo Flava. Na kikubwa au shauku yetu wa Bongo na watu ambao wako nje ya Bongo bila shaka ni kuona mziki wa Bongo Flava unaweza kwenda wenyewe na kuweza kufika pati tofauti tofauti, kutokana na kwamba sisi tumekuwa tukipenda Kiswahili chetu, lakini pia unaweza kuona wasanii kama kina Maluma ni wasanii ambao wanatumia Kiespanyola, lugha ambayo haijazagaa duniani kote, lakini ni moja kati ya ngoma zao zinaweza kwenda viral sana. Ukizungumzia ngoma kama Corazon Ya mtu mzima Maluma ni moja kati ya global hit, ni moja kati ya ngoma ambazo zinaweza kwenda mbali. Maluma ana ngoma mpaka zina 1 billion na huku anatumia Kiespanyola. Why can't we unite our music? We're using Swahili mpaka tukatake Swahili Nation, Swahili songs, tukatake Afro East sound to the world. So let us unite, na sisi tuta unite vipi? Mashabiki, I think it's time ya sisi kuweza kuwa unite wasanii wetu. Yani endapo Marioo ana show ni vizuri kumsupport Marioo, endapo Zuchu ana show ni vizuri kumsupport Zuchu, endapo Anjella ana show ni vizuri kumsupport Anjella. Si tu show bali hata kusupport kazi zao kwenye digital platform tofauti tofauti. Nazungumzia Deezer, Audiomack, Boomplay, Apple Music na sehemu nyingine tofauti tofauti za kuuza muziki. Ni wakati wetu sasa wa kuweza kuwasupport na kuweza kununua miziki yao mpaka iweze kuwafanya wapate kipato kizuri ambacho mwisho wa siku kitaweza kutuwezesha kuufikisha muziki wa Bongo Flava kule ambako unastahili kufika. Speaking of Harmonize, this time around ametoka nchini Marekani na amepita nchini Ethiopia kwa ajili ya kutengeneza ngoma na msanii ambaye anafaa vizuri nchini Nigeria, I mean nchini Ethiopia, anayefahamika kama Yared Negu. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen kwa upande wa Yared Negu pamoja na mtu mzima Harmonize. Lakini ngoma ya Outside ambayo nimekuambia ni ngoma namba 2 kutoka katika album ya High School ambayo iliachiwa Novemba 5 imekaa namba 3 on trending for music hapa nchini Tanzania this time around, ukiwa umemaliza siku 5 katika mtandao huo, lakini imepata viewers zaidi ya 765,000, likes 31,000 na dislike 1,600 kwa upande kwa YouTube channel mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers 2,800,000, huku comments zaidi ya 5,200 zikiwa zimeidondokea ngoma hii. Ni moja kati ya ngoma ambazo zinaendelea kufaa vizuri this time around. But what I expect from you, nategemea kwamba una maoni yako, utaweza kunidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka kutoka colorless, na itakwamba kama teshaji na Family Media na alama infotainment yote makali ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa hapa Elly Media. Sisi tumekuwepo kwa ajili ya kuweza kukuhabarisha, kukuletea zile infotainment kali, kukuletea yale mainfo ambayo unastahili kuweza kuyapata. This is how we always do from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Last but not the least, tunapenda kumpongeza mtu mzima Rayvanny Vanny Boy Toyo la Kichina, kijana ambaye yuko sana chini ya lebo ya WCB Wasafi ya Mnyama Mkali Diamond Platnumz, Gang Sioze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, kuweza kufanya performance katika tuzo za MTV EMA ambazo zilifanyika huko Budapest, Hungary. Hii ni hatua kubwa kwa msanii wa kwanza Afrika kuperform katika MTV EMA. Hii ni hatua kubwa na tunampongeza. That is wale Liz Man, hata ukibisha, lakini hiyo tayari imeshakuwa ni hatua na imetokea hapa Tanzania, kwa watu nabudi kuweza kuipongeza. I got no more words what I can say na sign out. Boom shakalaka.